Scholars. Na kulingana na Biblia Yesu anasema, ukisoma sijui ni which book completely, which verse,
Hebu twende vizuri kakangu. Yesu ameandika chini mara ngapi?
mara mbili.
Alichokiandika wewe unakijua?
Ati nishasema sijui.
Basi hebu mpe mwenzako.
Yeah.
Yaani usitengeneze tengeneze kupakapaka mafuta vitu hujui. Kaka upo?
Nipo.
Yaani uko shamba ama uko jugu? Uko shamba ama uko jugu?
Niko zote.
Sasa tutaelewana leo kweli.
Anasema ndio.
Nimetoa andiko, ndugu yetu kasema tumuulize yeye, na mimi nikakiri mbele ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi kwamba nitakachokiuliza mimi sikufanyii masihara.
Ndio.
Kwa elimu yangu kimefika mwisho, sikijui. 8:5 Yohana. Yesu analetewa mwanamke mmoja amezini, akaambiwa kulingana na Taurati tunataka sheria ya Musa ifanye kazi. Yesu akaandika chini mara ngapi?
Mara mbili.
Alichokiandika wewe unakijua?
Ah, sijui.
Hamjui, na mimi sijui. Sawa eh?
Ndio.
Hebu angalia majibu mliotoa na mimi niliotoa. Kuna ubishi?
Hakuna ubishi.
Hakuna ubishi. Mbona nyinyi mnakuwa wabishi mnapojibiwa na walimu wa Kiislamu?
Mwalimu niulize, aliandika nini?
Hauliza. Sijui.
Sijui. Sasa hatujui wote.
Na nyinyi hamjui.
Hatujui.
Kwa hiyo tumalizie hapo kwamba elimu yako kilichoandikwa chini wewe hukijui na mimi sijui. Ndio nikasema katika hilo kuna ubishi.
Hapo kuna ubishi. Hakuna ubishi.
Hakuna ubishi. Lakini nyinyi kuna watu wanabana pua, hata aya ya Qur'ani anataka abishane nayo. Sio vizuri. Uko na swali la kuuliza?
Hiyo si vizuri.
Sio vizuri sana. Leo nimewakamua juu ya nidhamu, na ikiwa tutajenga nidhamu namna hiyo, kwanza mkutano wetu utapata heshima, hata wanaokuja kutusikiliza.
Ndio hivyo.
Kwa sababu mimi nikwambie jambo, mimi niliosimama hapa, hao wote waliokaa hapa wana elimu kuniliko. Mimi ndio sina elimu, wao ndio wana elimu. Lakini nilichowazidi hawa ni bahati ya kushika maiki. Na wewe vile uko hapo, kuna wenzako wana elimu kukuliko, si ni kweli?
Ndio.
Lakini uko na bahati ya kushika nini?
Mike.
Sasa tukitumia hivi vyombo, tutumie kwa ajili ya manufaa ya watu, isiyo mabishano. Sawa ndugu yangu?
Mwalimu umeongea vizuri.
Naam bwana.
Hapo umetumia njia mzuri. Tuko hapa tu nijue nini?
Tuelimishane.
Nijue kitu yenye sijui.
Ehe. Na mimi nilichotangulia kusema, ikiwa umeniuliza swali limenishinda, mimi umenipa nafasi ya kwenda kuongeza elimu kwa mashehe zangu.
Ndio.
Umeniongezea elimu, niende kwa shekhe nimwambie bwana, nimeulizwa swali hili na Jackie Shiraki, lakini nimjibu live kwamba hili silijui. Kwa hiyo ninapoulizwa swali kama hili najibu aje? Shekhe ananipambanulia, wewe umekuwa sababu ya mimi kwenda kuongeza elimu. Lakini kubishana, wewe utakuwa wazimu na mimi ni wazimu,
Na tutaelewana.
hatutaelewana. Na hiyo nimeonya mimi mara mbili mara tatu kwamba mkutano wa hivyo afadhali mtu asije, tufundishe masomo mengine kuliko kuja kubishana. Wewe utaenda kule Leopard na Gor Mahia, wewe nenda piga mdomo kule, hata ukiangusha ulimi angusha. Manchester na Arsenal nenda kabishane, lakini maneno yaliyozungumzwa na Mwenyezi Mungu sio ya kubishana, au sio bwana?
Ndio hivyo.
Uko na swali la kuniuliza?
Mwalimu, kabla sijauliza swali juu na wewe umeongea maneno mazito sana.
Naam. Leo mimi nikiamka huwa nina mazito.
Unajua ukisema hapa tumekuja kuelimishana na watu hao wenye wamekaa hapo wamekuja ili wapate kitu mzuri.
Naam.
Sawa?
Naam.
Kitu yenye tu tunaomba vile umeongea hivyo, si tunaomba ikuwe hivyo juu saa zingine tunaona Wakristo wanakaa hapa wanauliza swali, ikifika wakati maybe anaona amekushika mwalimu, naambia peana huku, peana kule, peana kule. Tunaomba pia iishe tafadhali.
Hebu ngoja nikueleze. Mimi ninapoulizwa swali na wewe, na mimi nina elimu yangu mahali imefikia. Sawa eh? Wewe unaweza kuniuliza swali, mimi nina jibu lake maandiko haya mawili. Na nikijibu haya mawili nimekujibu. Kwenda hujaridhika. Sasa wewe usitake ushindani, mimi nimefika mwisho. Kama vile nilivyokuuliza wewe ukafika mwisho kwamba hujui. Nimekusukuma.
Hapana.
Sasa ikiwa umeniuliza swali na nikakujibu kulingana na elimu yangu, wewe ridhika hapo. Sasa utakachokifanya, Ni kwenda kutafuta majibu kwa mtu mwingine, sio kwangu tena, ili kuepusha misukosuko ya malumbano. Lakini hapo kuna watu wanaonyesha ufundi wa kuzungumza na ufundi wa sauti kali na ufundi wa mabishano. Kuna watu hata andiko analikataa, yaani andiko limeandikwa anakataa. Mfano, hebu mpe huyo nikuonyeshe kitu kama utakubali. Biblia ya Kiafrika 15:24 Mathayo. Nikuonyeshe kitu. Kuna mtu hata andiko limeandikwa hivi kwa kuonyesha tu ujasiri kwamba naweza bishana, atabishana. Hebu soma hiyo.
15:24 Mathayo inasema, akajibu, nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli tu.
Ndio. Aha. Aha. Mpe. Si tumesoma hilo andiko? Wewe si Kiswahili unajua?
Ndio.
Si limeandikwa? Hasa vile limeandikwa, kuna mtu atabishana na hilo andiko. Kwa ulivyolielewa andiko hili linasemaje?
Nikijaribu kueleza.
Usieleze vile limesema linasemaje.
Yesu anasema alitumwa kwa kondoo ya Israeli, nini? Kwa nyumba ya Israeli tu.
Amekosea.
Hajakosea.
Hasa akitokea mtu abishane hapo, wewe utamwambiaje?
Kubishana azina. Anajaribu kusemaje?
Yaani mtu Yesu kasema kwamba mimi Yesu nimetumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba wa Israeli tu. Ana makosa kusema hivyo?
Hana makosa.
Kwa hiyo kwa wewe unaelewa mfumo wa Kiswahili, utajua Yesu katumwa wapi.
Kwa kondoo ya Israeli.
Hiyo tu mbona huweki?
Kwa hiyo tu plus 2.
Aha. Kuna kubishana hapo.
Hakuna kubishana.
Kumbe utakubaliana na Biblia kwamba Yesu katumwa kwa kondoo aliyopotea wa nyumba ya Israeli tu.
Vile imeandikwa siwezi pinga.
Huwezi pinga. Na ikiingia neno tu maana yake nini?
Nikaa pekee.
Pekee. Mwalimu wa Kiislamu anapohoji kwamba mbona Kenya kuna watu wanasema wanamfuata Yesu, ana makosa?
Si hata mimi namfuata Yesu.
Na uko Kenya. Na yeye kasema kwa tumwa kwa kondoo aliyopotea nyumba ya Israeli.
Tu. Unajua kwa nini mwalimu najitetea?
Hapo sasa ndio mambo inaanzia. Twende.
Naomba kidogo nijitetee, turuke.
Ajitetee. Haya.
Najitetea hivi, unajua hii Afrika yote tumekuja tukagawanyishwa na wazungu.
Naam. Ndio.
Kama Kenya tunajua imefoundiwa juzi.
Ehe.
Kupatiwa jina Kenya ni kitu imepatiwa juzi.
Naam. Ndio.
Hizi Uganda, Nigeria, hizi zote ilikuwa na jina moja tu.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Naam.
Sasa akisema kondoo Israeli, sisi wote ni Waisraeli.
Kuna neno tu hujaweka hapo. Ndio hapo nataka.
Ni kama saa hii
Akisema kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu. Mfano, bana, mimi nina zawadi.
ndio.
Na zawadi yangu nimeipanga kwa ajili ya Wakristo tu. Nielewe. Na zawadi yangu mimi, lakini zawadi hii nimeipanga kwa ajili ya Wakristo tu. Waislamu watapata?
Waislamu. Waislamu watapata.
Hawatapata. Kwa sababu zawadi hii ni maalum kwa ajili ya watu gani?
Waislamu. Wakristo.
Wakristo. Akija Muislamu nitamwambia wazi kwamba zawadi yangu hii nimeipanga maalum kwa ajili ya Wakristo tu.
Naona mwalimu sibishani na hapo nakubali.
Hapo uko sawa. Kwa hiyo Yesu anaposema kwamba katumwa kwa ajili ya wana wa Israeli tu, wewe utabishana?
Hapo nimesema sibishani.
Hubishani. Lakini Kenya si kuna watu wanasema tunamfuata Yesu.
Kama mimi mmoja wao.
Sasa ikiwa wewe ni mmoja wao kati ya yule aliyetumwa, kwani Yesu katumwa na nani?
Yesu na baba yake.
Ambaye ni nani?
Jina yake ninajua ni Ayamu Ayamu.
Baba yake hujui jina lake?
Hiyo ndio jina najua ama Yawe.
Mpe huyo nikuonyeshe.
Mwalimu,
27:45. Wacha nikuonyeshe tu.
tusitoke hapo.
Asitoki leo. Leo nimetulia. Kwa sababu nidhamu nataka nianze kuidumisha mimi kabla yenu nyinyi. Sina matatizo. 27:45 Mathayo.
27.
Anasema baba yake hajui yeye ni nani, anajua Ayamu. Sikilize huyo.
Aha.
27:40 inasema hivi: basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Na 5 Mathayo. Ndio. Safi. Safi.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Na kama saa 9. Ehe. Maana yake ehe. Mpe sasa. Kwani Yesu katumwa na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Asante. Mbona hapo umejibu vizuri. Kwa hiyo aliyemtuma Yesu si amemtuma katika haki?
Ndio.
Kile alichokitumwa Yesu anaweza kosea?
Hapana.
Kwa hiyo vile vile alivyotumwa na Mungu, ana ujumbe wa Mungu amekuja nao duniani.
Ndio.
Anaweza akazungumza mengine yasiyokuwa ya Mungu?
Hapana.
Kwa hiyo Yesu anaposema nimetumwa kwa Waisraeli tu, kumbe katumwa na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Ili kuja kwa watu gani?
Ah, kondoo ya Israeli.
Maliza hiyo neno tu.
Ya, sawa tu.
Sasa kuna watu Kenya wanadai na sisi tumo. Walimu wakihoji kwamba nyinyi mnakuwaje mmo ndani, wakati mwenyewe kauli yake kasema nimetumwa kwa Waisraeli tu, nyinyi inakuwaje mko ndani?
Niko ndani tu vile nimeeleza mwalimu. Haya. Si kuna masomo unaweza nipatia hata dakika moja tu ama mbili.
Nakupa moja.
Haya, nataka kwanza ni kuna hii kauli yako nataka mimi pia nikuchallenge kidogo.
Naam. Asante.
Ni vile nimesahau hii andiko lakini naomba utanibaia kidogo hiyo andiko.
Kama nitajua mahali iko.
Au unaijua ni inakuwa Qur'an.
Utu uzima sasa, ni mtu mzima. Nilikuwa na maandiko 3000, sasa amebaki 200.
Inakuwa Qur'an hapo. Okay, kuna mali Yesu kwa yani Allah hii pali Allah nini malaika na jini bali wanaambiwa wasujudie Adamu.
51 56 Qur'an. Wamsujudia Adamu.
Hebu soma kama
Kuna kumwabudu Mungu na kumsujudia Adamu. Unataka nini?
ile ya kumsujudia.
Adamu. Hebu 2:36 ama 30 anzia.
Ndio.
Hebu anzia hapo 2:30.
Inasema hivi mwalimu,
Alafu teremke kama charani.
wacha nisome juu.
Hebu mpe kwanza pointi yako, unatakaje hapo?
Pointi yangu
Ndio.
Mwenyezi Mungu alisema malaika wakuja wasujudie Adam na wakasujudia na jini walikataa.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Aha.
So hakuita jini, aliita tu malaika.
Aha.
Hebu aisome ndio ilete mzuri.
Hebu isome. Hebu anzia 30.
2:30 nasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? Hapo ndipo. Ndio.
Wakumbushe watu habari hii wakati Mola wako alipowaambia malaika, mimi nitaleta viumbe vingine kukaa katika ardhi, nao ndio wanadamu.
Ndio. Aha. Ndio. Twende.
Wakasema malaika, utaweka humo watakaofanya waharibifu humo na kumwaga damu, na hali sisi tunakutukuza kwa sifa zako na kukutaja kwa utuku na utakatifu wako.
Aha. Naam. Twende. Sana. Sana.
Akasema Mwenyezi Mungu, hakika mimi najua msiyajua.
Ndio. Twende.
Na Mwenyezi Mungu akamfundisha Nabii Adam majina ya vitu vyote, kisha akaviweka mbele ya malaika, na akasema kuambia malaika, niambieni majina ya vitu hivi
Aha. Safi. Nini? Hivi vitu tunataka mtutajie vinaitwaje hivi, ndio?
ikiwa mnasema kweli
Ikiwa nyinyi mnasema kweli, twende.
kwa nyinyi ndio wajuzi wa mambo.
Twende.
Wakasema malaika, utakatifu ni wako, hatuna ilmu isipokuwa ile uliyotufundisha.
Aha. Safi. Sana.
Bila shaka wewe ndiye mjuzi na ndiye mwenye hikma, mwenye kuweka kila kitu mahali pake.
Aha. Mahali pake.
Akasema Mwenyezi Mungu,
Hiyo mahali pake ungerudia apate raha wewe.
mwenye kuweka kila kitu mahala pake, mahali yake kabisa.
Ehe. Pahali yake, twende. Hiyo ndio natakiwa.
Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Adam, waambie majina yake.
Safi. Wewe Adam, wewe sasa nimekufundisha hii elimu sasa kuonyesha kwamba wewe ni kiumbe kingine tofauti na malaika, nakupa hii elimu. Wape majibu hawa malaika sasa.
Alipowaambia majina yake alisema Mwenyezi Mungu, sikukuambieni kwamba mimi najua siri za mbingu na siri za ardhi?
Safi. Aha. Ndio. Safi.
Tena najua mnayodhihirisha na mliokuwa mnayaficha.
Aha. Twende.
Na wakumbushe watu habari hii tulipoambia Malaika, sujudieni Adam, yani muadhimisheni kwa ile ilmu yake aliyopewa.
We. Ehe. Safi. Safi.
Wakamsujudia wote isipokuwa Iblis, akakataa na akajivuna, na tokea hapo alikuwa katika makafiri, ila alichanganyika tu na malaika.
Ndio. Ehe. Na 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 mpe sasa.
Mwalimu, hebu soma hapo pale alipoambiwa
Ndio alipoambiwa hapo.
Alafu tupige tu sawa, tunarudisha tu tu.
Hiyo tu hiyo. Twende. Ehe.
Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Adam, waambie majina.
Na ndio uko juu sana, uko juu sana.
Samahani, nimeruka nimeruka. Na wakumbushe watu habari hii tulipowaambia malaika, sujudieni Adam.
Ndio. Ehe. Safi.
kidogo tu.
Na
Mwalimu, hebu nataka niisome mimi polepole ndo mwalimu leo anieleze.
leo nitakueleza, si umenikuta leo. We kama nilijua mahali iko itanishinda kufafanua. Twende sasa.
Na wakumbushe watu wa wakumbushe watu habari hii tulipomwambia malaika
Tulipowaambia sio mwambia.
tulipowaambia malaika msujudieni Adamu, yani wamwadhimi
Twende. Hiyo ni taadhima tu, sio ibada.
wacha isome, wacha isome.
Subiri, muadhimisheni. Sijida iliyotumika hapo sio ya ibada ya kuabudu, la, hiyo ya taadhima. Ndio maana hata kule Uganda huwa wanatusujudiana, si kwa ibada.
So hapa
Uliza swali.
sasa mwalimu, swali ni hapa,
Ndio
malaika peke yake ndiye aliambiwa afanye nini?
malaika peke yake afanye nini?
Amsujudie Adam.
Waliambiwa malaika wamsujudie Adam.
Aya, na jini makosa yake ilitokea
Jini alikuwa miongoni tu mwa malaika. Mfano wewe si uko miongoni mwa Waislamu sasa hizi? Wewe ni Muislamu?
mimi si Muislamu.
Uko miongoni mwetu.
Sasa mwalimu, unaona hapo unaeleza. Unajua kwa nini unaeleza hii?
Twende mahali unataka.
Unajaribu kuwa mjanja.
Sio kuwa mjanja.
Hapa andiko inasema malaika ndo aliambiwa wasujudie nani?
Naam. Wamsujudie Adam.
Adam.
Lakini ile ilikuwa ni taadhima tu ya heshima, sio ibada.
Kosa ya jini iko wapi? Na wakuambiwa
Huyo hapo ameitwa Ibilisi.
wako wapi hapo?
Sio kila jini ni Ibilisi, la. Huyo ni Ibilisi ama Bamurra. Alifanya kibri baada ya kuamrishwa na Mwenyezi Mungu amsujudie Adamu, alifanya kibri, Allah akamlaani na akamfukuza mbinguni na akaweka ahadi.
Na yeye alikataa kusujudu.
Alikataa kumsujudia Adam, hiyo tu, lakini hajawahi kumuita Yesu ni Mungu wala nani ni Mungu, la.
Hiyo andiko iko.
Sasa kuna watu leo katika hii dunia wamepita mipaka, yaani watu wamempita Ibilisi kwa kiburi. Ibilisi hakuwahi kukataa kumsujudia Mwenyezi Mungu. Alipoamrishwa tu kwamba malaika wamsujudie Adam, yeye akafanya kiburi, ndio akalaaniwa. Lakini baada ya kulaaniwa akaweka ahadi. Msikilize alipowekea ahadi 7:16 Qur'an.
Mwalimu, kabla hujaenda hapo, kuna mahali hapa Ibilisi ilikataa.
Haya, alikataa kumsujudia Adam.
Iko wapi?
Hujui?
Yaani tu kwa hiyo andiko.
Iko nyingi sana.
Nataka hapo hapo.
Ili ufanyeje?
Juu kuna ile swali umeniuliza.
Ndio.
Yesu alitumwa kwa kondoo ya Israeli iliyopotea tu.
Mimi sijauliza hivyo.
Yesu alikuja kwa kondoo ya Israeli.
Mimi sijauliza hivyo. Andiko ndio limesoma likasema hivyo.
Okay, sawa, andiko imesema hivyo.
Sasa usiniwekee swali hapo.
Haya, ukaniuliza mimi kama Mkristo naingilianaje na Uisraeli?
Ndio. Ndio. Wakati Yesu aliambiwa na Mungu kwamba aje kwa wana wa Israeli, wewe unaingilia wapi?
Haya, na mimi nikakubaliana na wewe mwalimu.
Asio na mimi, kubaliana na Yesu.
Nimekubaliana na andiko.
Asio Yesu andiko, kubaliana na Yesu kwamba katumwa wapi?
Nimekubaliana na Yesu kwa kondoo ya Israeli tu.
Ehe, basi sasa tengeneza ubishi sasa.
Sasa ubishi yangu ndio inatoka, hata si ubishi.
Sasa ubishi huu utakuwa unabishana na mimi ama na Yesu?
Hapo kwa Yesu nimeshakubaliana, nataka kwa Quran sasa.
Kwa Qur'ani sasa.
Kwa Quran niko hapa.
Lakini kwa Biblia, kwa mujibu wa Yesu katumwa wapi?
Kwa Israeli tu.
Basi hakuna mahali kwingine. Kwa hiyo walioko ndani ya Israeli wanapata msamaha kutoka kwa nani?
Mwalimu, nataka ukielezea hii unipatie nafasi.
Naam.
Unaona mwalimu, nataka uende direct.
Naenda direct.
Uende direct.
Ndio.
Ukielezea pia mimi naomba unipatie nafasi ya kuelezea.
Safi.
Nimekubaliana ni Israeli tu.
Umekubali hilo, hutabishana.
Nimekubali. Hapo sijabishana. Sasa naomba pia wewe ukubali hii.
Sasa hebu kwanza, ili tuhame, naomba kitu kimoja. Ikiwa Yesu unakubali katumwa kwa wana wa Israeli tu, kuna mahali kwingine nje ya Israeli kwa mujibu wa Yesu?
Eti kulingana
Kulingana na kauli ya Yesu, Yesu anasema katumwa kwa wana wa Israeli tu. Hiyo si ndio kauli yake?
Hiyo ni kauli yake.
Kuna ambao ni nje ya Israeli?
Mwalimu, nitaeleza.
Nataka ujibu tu. Ujibu tu, kwa sababu yeye kasema katumwa kwa wana wa Israeli tu. Anaposema kwa wana wa Israeli tu, kuna wengine ambao ni nje ya Israeli?
Ndio maana naeleza. Unajua ukiuliza hivyo utainterfere na swali yangu nataka kukuuliza.
Mimi nataka uweke wazi ili tuhame.
Naiweka wazi mwalimu.
Weka wazi.
Naomba niweke wazi wakati ushanijibu hii. Ndio tuende draw. Ndio tuende draw.
Unataka kutengeneza maneno ya Yesu kwamba sio kweli.
Si sijakata.
Kabla hutujakataa, hebu mpe kwanza nikuonyeshe kitu. 5:31 Matendo. Nikuonyeshe kitu. Kuna vitu unataka kukataa. Ndio nasema kuna wakati mwingine sio mnakataana na sisi ama mnakataana na walimu wa Kiislamu. Nyinyi sasa mnabishana na Biblia. Yesu kwa ulimi wake kasema nimetumwa kwa wana wa Israeli tu. Nikakuuliza kwamba nje ya Israeli vipi? Unataka kutengeneza maneno. Hebu soma hiyo andiko.
5:31 nasema Matendo, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba, awape
Anzia hapo twende. Aha. Safi. Aha. Twende. Nini? Hebu rudia tena. Aha. Ndio.
Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Nini? Aha. Mpe sasa. Haya maneno ni kweli?
Kama umesoma kwa andiko ni kweli.
Ni kweli. Kwa hiyo Yesu ametukuzwa na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Awe mkuu na mwokozi.
Ndio.
Kuna watu watapata msamaha wa dhambi kupitia Yesu, sio?
Ndio. Ndio.
Na toba kupitia Yesu, sio?
Ndio.
Wakina nani hao?
Kuandika nasema Waisraeli.
Unakataa?
Sijakataa.
Kwa hiyo msamaha wa dhambi na toba, kuna watu maalum watapatiwa na nani?
Na Yesu.
Watu gani hao?
Waisraeli.
We Mwisraeli?
Mwalimu, mimi unaona uzuri wangu nimekubali. Unajua sijapingana.
Sina tabu na wewe. Wewe sio Mwisraeli.
Mali pako nitafika kwako ndo kuna ni vile unanionea mbele.
Amina we.
Unanionea mbele. Unajua swali nataka kuuliza.
Hebu uliza swali lako kwanza, twende kwa point.
Haya, swali yangu ni hii.
Ndio.
Nimeona walimu wamekaa hapa, nataka niulize mbio.
Ndio sana.
Swali yangu ni hii. Naona umesema hii, yani au sio umesema, andiko inasema ni Wanaisraeli tu Yesu alikuja kwao.
Naam. Aha. Basi ni kweli, usipinge hilo.
Sikatai na sipingi na sitawahi pinga hiyo.
Mashallah.
Swali yangu hili.
Ehe.
Mwenyezi Mungu, okay.
Naam.
Allah amesema,
Naam. Naam.
aliambia malaika wasujudie nani?
Ndio. Wamsujudie Adam.
Wamsujudie Adam.
Ndio.
Na Ibilisi alifanya nini?
Alikuwa miongoni mwa hao akakataa.
Walimu, mbona unaongeza?
Sasa niongeze nini?
Ibilisi ni malaika. Ibilisi ni malaika.
Alikuwa miongoni mwa malaika.
Wapi? Andika hapo hivyo.
Hebu mpe huyo. Hebu endelea na aya ya Qur'ani.
Oh.
Alikuwa miongoni tu mwa malaika. Na nikatoa mfano nikasema hata wewe saizi uko miongoni mwa Waislamu. Wewe ni Muislamu. Kwa hiyo pointi yako unataka kwenda ni wapi? Mpe maiki. Unataka nini?
Point yangu ni hii, ukikwamilia kuwa ni Wanaisraeli tu, ndio maana nilikuwa nataka uniambie.
Ndio. Aha. Haya, nikuambie nini?
Nilikuwa nataka uniambie wakati Allah alisema wamsujudie, kuna mali alitaja Ibilisi?
Naam. Nini?
Juu alisema tu malaika ndo wafanye nini, wamsujudie. Kuna mali Ibilisi ametaja?
Aliyekataa ni Ibilisi. Hebu mpe aendelee kusoma aya. Aliyekataa kumsujudia ni Ibilisi. Soma aya haraka haraka.
Inasema mwalimu, na wakumbushe habari hii tulipowaambia malaika msujudieni Adam, Yani muadhimisheni kwa ile elimu yake aliyopewa.
Aha. Ndio. Ndio. Twende. Ehe. Ndio.
Wakamsujudia wote wote isipokuwa Iblis.
Safi. Ndio. Mpe sasa. Ndio hiyo.
Ibilisi ni malaika
Alikuwa miongoni mwa malaika.
wapi hapo?
Wewe ni miongoni mwa Waislamu sio?
Hiyo ni wewe unaweka kulingana na hii mada.
Sio. Alikuwa ni miongoni mwa malaika, akakataa kumsujudia Adam. Baada ya kukataa, Mwenyezi Mungu akamlaani kwa kitendo alichokifanya.
So Ibilisi bado ni malaika.
Sijui.
Oh, mwalimu nataka ukubali, tumekubali.
Si nimekubali sijui.
Mwalimu.
Nimekubali sijui. Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Mwalimu hapo najua imeeleweka.
Hapo wapi?
Draw draw.
Haya, mpe mwingine. Tumeweka nidhamu katika mkutano.
Tumeweka nidhamu.
Hebu twende kwa haki. Mpatie kijana mwenye. Twende kwa haki. Tumeweka mkutano. Hebu kwanza niseme jambo kabla nimpishe mwalimu wangu. Nimesema hivi na nasema tena kwa mara ya mwisho. Nidhamu katika mkutano. Hebu zungumza maneno ukiwa na maiki. Ikiwa huna, nyamaza kimya. Na tutafanya ustaarabu wa kuwapatia maiki mkiwa na heshima. Na ikiwa heshima itakataa, afadhali uondoke. Na ninarudia tena, unapouliza swali si lazima nijibu vile unavyotaka wewe. Na ikiwa wewe umeniuliza swali limenishinda, umenipa nafasi ya kwenda kuongeza ilmu, sio kubishana. Naomba nidhamu, tulia mahali huko, nyamaza. Ukipewa maiki zungumza. Baada ya jibu, ukiwa hujaridhika, nenda katafute majibu kwa mwalimu mwingine, sio mimi wala Anwari wala Salim Deda wala mama mwalimu mwingine. Heshima tunataka tudumishe katika mkutano wetu. Sawa kakangu?
Fiti fiti, haina ngori.
Fiti fiti, sio?
Manze.
Haya, unaitwa nani? Na nilikwambia sasa, katika mikutano ya dini ujana ujana usiuweke sana.
Mi hivyo ndo naongeanga mzee.
Manzee sijui nani, hizo weka.
Hivyo ndo vile mi ubonga man.
Unabonga hivyo?
Huwezi change. Hata nikienda kwa serikali saa hii hivyo tu.
Unabonga hivyo.
Hivyo tu.
Hata kanisani ukipewa maiki unawaambia hivyo, sio?
Hivyo tu. Hata Mungu anajua naongea hivyo.
Asante sana. Lete swali.
Saa kwanza before niulize swali.
Ndio.
Jo, hii place kwani rada? Hii place tafadhali.
Hii ya hapa hii.
Jo, I make sense man.
Asante sana kwa hilo.
Kama mnaweza kushughulikia
Naam.
Jo, ama utuandike jo tumalize malize tupewe pesa.
Jamani, hebu niseme jambo. Niseme jambo. Huyu bwana akasema jambo na mimi nimelisema. Naomba hii place kweli ni chafu na hewa inayotoka hapa si nzuri. Kwa hiyo anachosema huyu kijana wangu, saa nyingine naye akili yake inakuwaga sawa kabisa.
Kila siku.
Kila siku, sio? Hili la leo wewe umezungumza tangia uzaliwe, sasa ndio leo umeongea kitu cha maana. Waislamu hii inatakiwa tuitengeneze. Tutoe hili, Anuari atakuja kulisema. Hapo kakaangu uko sawa. Hii harufu si nzuri. Tunavuta hewa sisi. Hii hewa inapokuja ni madhara kwetu. Mungu akubariki katika hilo. Sema amin.
Amina, amina.
Lete swali sasa.
I'm blessed, I'm blessed. So, niko na swali.
Uko na swali leo? Naam.
So, kulingana na mwalimu ameamua nikae kwa kiti cha enzi
Oh, ndio hicho kiti chenu cha enzi, sio?
ya mwalimu huyu.
Ah, ndio tumejua leo, tumesoma hiyo.
Yeah, so kulingana na Quran, Quran inasema sijui verse but inasema haina mashaka ndani yake.
Aha. Naam. Naam.
Right? It doesn't have doubts.
2:2 Qur'ani.
Yeah.
Mpe asome.
All right.
Ili utafute pa kushika. We anzia moja, tusiruke moja. Mbona turuke moja twende mbili? Na ni hapo hapo jirani, pua na mdomo.
Nasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Alif Lam Mim.
Anzia moja. Aha. Ndio.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Aha. Twende lengo lake sasa. Sasa. Ndio hiyo kaka. Naam.
Lakini kulingana na mimi nimeisoma, sijasoma yote, mi si typewriter, but kulingana na place yenye nimesoma nimekuta mashaka kadhaa.
Naam. Wewe ndio umekuta.
Yeah, correct. Mimi kulingana na mimi.
Haya.
Yeah, correct.
Tusikubane, ndio kosa la kwanza.
Kwa mfano kuna kitu, hebu soma 39:42.
Kama hujajiandaa, 39:42 39:42 Qur'ani.
Yeah.
Somee haraka haraka, na dakika kama 70 za kuwepo hapa. Twende.
39:42 Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasemaje?
Nasema Mwenyezi Mungu utakabadhi roho Wakati wa mauti yao, na zile roho zilizokufa bado pia Mwenyezi Mungu anazitakabadhi katika usingizi wao, basi huzuzia zile alizozikidhia mauti zilizohukumiwa kufa, na huzurudisha zile nyingine mpaka ufike wakati uliowekwa.
Muda unanikimbiza kweli kweli. Ona. Ndio. Ndio. Aha. Naam. Ndio. Aha. Naam. Aha. Ndio. Ah.
Bila shaka katika hayo yamo mazingatio kwa watu wanaotafakari.
Kwa watu wanaofanyaje?
Wanaotafakari.
Ndio, kuna mazingatio kwa watu wanaofanyaje?
Tafakari.
Hebu tuone kama kuna watu wanatafakari. Mpe maiki.
Haya, so kulingana na tafakari yangu
Ndio.
naona hiyo iko na shaka kwangu.
Kwako.
Yeah.
Haya.
So the question ni kama mtu akilala
Ndio.
anakwaga ako hai ama amekufa?
Sijalala mimi leo. Anuari ndio amelala. Wacha alete hilo jibu.
Haya, Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ulale mzae, ulale.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, hebu mpatie wewe bwana. Ndugu yangu, kama ulikosa usingizi ni wewe ndugu yangu, eh?
Yes. Ni mzae ndiye ana usingizi, mimi nimelala ni
Waswahili wanasema usingizi ni nusu ya
je,
ha?
Waswahili.
Msemo wa Kiswahili unasema usingizi ni nusu ya.
Ni kifo. Oh, sawa sawa, Waswahili.
Shida ya kutoa, nasema hivi, tatizo uendi shule, ulikula school fees, mithali ya Kiswahili zote ulizisahau.
Manze jo.
John ni wewe. Haya, mpe next, patia msomaji, mpe Biblia ni wewe.
Lakini kwa Biblia
Jo
Haya, Jojo itoke wapi bana? Kwanza Qur'ani haina shaka, la raiba fihi hudan lilmuttaqin, haina shaka na ni uongofu kwa wacha Mungu, inaongoza watu katika haki, na ni kitabu ya peke yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza ndani ya hiyo Qur'ani kuwa ni kitabu kisichokuwa na shaka hata tone, tena imetengenea, tena inaongoza watu katika haki. Hebu nisomee sura ya 15 aya ya 9 ama
15:9 inasema bismillahir rahmanir rahim.
inaongoza katika haki.
Hakika bismillahir rahmanir rahim.
Hapana, soma 16 655, soma hiyo 655, asikize.
655
Soma hiyo
155 nasema sije 155
inasemaje? Naam, enda 156 pia ni sawa. Inasemaje?
na hii Qurani 155 na hii Qurani
Wewe sikiliza kwa makini hapo. Allah anasema na hii Qur'ani ni kitabu
ni kitabu tulichokiteremsha kwenu
tulichokiteremsha kwenu.
kilicho na baraka nyingi, kilicho na baraka nyingi.
Ati nini? Qur'ani ina baraka nyingi. Endelea.
Basi ifuateni
Basi Mungu anasema kifuateni hicho Qur'ani
na muwe wacha Mungu
na muwe wacha Mungu ili mpe.
ili mrehemewe.
Umesikiliza baba?
Jo kama utaki kujibu swali yangu then nimesikiza.
Nasema hivi, umesikiza aya iliyosomwa? Imesemaje?
Imesema iko na mablessing, iko na mabaraka kadhaa.
Kadhaa ama nyingi.
Kadhaa ndio nyingi bana. Hii ni Sheng bana Anwar. Kwani umezaliwa wapi wewe?
Sasa shengi peleka kijijini.
Zizi ni mjini.
Nasema hivi, vitabu vyetu havina shengi ndani. Qur'ani ni kitabu alichokiteremsha Mwenyezi Mungu, ina baraka nyingi.
Sawa.
Mungu anakuambia kifuate ili upate kurehemewa. Swali yako?
Sasa swali ni Quran bado inasema kama uko na mashaka ulize kitabu zenye zimepita.
Kwa sababu kitabu iliyopita na hii Qur'ani zote inatoka from the same source.
Yes. Yes. Yes, correct.
Nasema hivi, zote zinatoka from the same source.
Same source, sawa.
Yaliyomo katika hii Qur'ani pia yamo katika vitabu vilivyopita, hasatan Taurati, Zaburi na Injili.
Correct, sawa. Yeah.
Yale yaliyomo huko kwa zile original yanaendana sawasawa na yaliyomo ndani ya Qur'ani.
Yes.
Sawa.
Kwa sababu Qur'ani haijakuja kupinga hizo vitabu, bali imekuja kuzisadikisha hizo vitabu. Ushahidi wa maneno yangu, sura ya 3 aya ya 3. Usije ukasema nimezungumza yangu, lazima nitoe evidence. Na nyinyi mkiambiwa toeni evidence unaanza jo.
Jo jo jo
Na ukiambiwa toa evidence z jo z ndo nini sasa?
jo, ni jokes.
Soma hiyo 3:3
Anasema 3:3 inasema bismillahir rahmanir rahim, amekuteremshia kitabu kwa haki
inasemaje? Mungu anamwambia Muhammad, umeteremshwa hii kitabu kwa haki,
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
kinasadikisha yaliyokuwa kabla yake,
na aliteremsha Taurati na Injili
na aliteremsha Taurati na Injili zamani.
zamani zamani ziwe uongozi kwa watu, na akateremsha vitabu vingine vya kupambanua baina ya haki na batili.
Unaona hiyo? Mpe. Umesikiza vizuri? Imesemaje?
Imesema inasadikisha hizo vitabu zingine.
Gani na gani?
Torati na Injili
Na Injili na vitabu alizoteremsha nani?
zingine. Na Allah. Sawa.
Biblia hakuna.
Sasa
Saa 12 sasa ndo nini hiyo?
kwa na nidhamu ba. Ni jokes lakini. Sasa
Haki ya Mungu, bangi ni halali inaonekana.
nauliza hasa nauliza swali.
Haya, sema. Uliza.
Kama mimi nimesoma Biblia, sawa? Na kwa Biblia kuna hizo vitabu zenye najua hizo Torati, sawa tu, haina shida hiyo
Uongo, uongo, uongo. Wewe umesoma kitabu gani?
Bible.
Na mimi nimesoma gani?
Wewe unasomaga Qur'an.
Qur'ani inasadikisha kitabu gani?
Kulingana na Qur'an inasadikisha Injili, Torati na vitabu zingine.
Taurat na Zaburi, sawa eh?
Sawa.
Haisadikishi kitabu gani? Biblia.
Biblia sawa?
Biblia ulitoa wapi?
Mimi ndo nauliza swali leo.
Haya, uliza, hutaki kuulizwa.
Sawa.
Haya, uliza swali.
Sasa so kama nimesoma Bible alafu kulingana na Quran tena inasema Bible ilikuwa corrupted. Sasa ama wali corrupt hizo vitabu zingine wakatengeneza Bible.
Ndo wakatengeza Bible kabisa.
Now how do I know that? Kwa sababu yeah, kwa Quran inasema pia yes, yeah.
How do I know that? Ngoja kidogo, umeuliza swali nzuri. How do I know that kwamba hizo vitabu vimeharibiwa na baadaye ikatengenezwa Biblia?
Yes. Hiyo si swali yangu.
Wachana Biblia, sawa, imeharibiwa. How do I know that?
Yeah, let me say the reason.
Sasa nakupa gauge ya kupima baina ya haki na batili, sawa eh?
Yeah. Sawa.
Ambayo itakuongoza wewe kujua nini kimefanyika na ni nini kipo, sawa eh?
All right.
Ukisoma hii aya inaweza ikakuongoza kujua haki kuhusu hizo vitabu.
Sawa. All right.
5:48 Qur'ani.
Niko hapo kitambo.
Sikiliza kwa umakini hiyo maneno ukiyazingatia, nakwambia my friend, kusilimu ni 1 minute, 1 second tu, wala hautapata shida.
Bismillahirrahmanirrahim. Hakuna haja, hakuna kubatizwa.
Abatizwe na nani? Kwanza ubatizo.
Na tumekuteremshia
Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na
kitabu kwa ajili ya kubainisha,
tumekuteremshia kitabu hii ya Qur'ani kwa ajili ya kubainisha,
haki,
ya kubainisha haki. Qur'ani imeletwa kwa ajili ya kubainisha haki.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
Ni Qur'ani ni muhaimin, inasadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Qur'ani kinasadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Kwanza inabainisha ni muhaimin, kisha inasadikisha. Endelea.
na kuvihukumia
Na kuvihukumia hizo vitabu
kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au mpe.
au ndiyo yaliyosalimika.
Umesikiza vizuri eh?
Yes, now nimerada inasema inabainisha to check whether hii iko fiti ama hii ni bwaki.
Umeelewa nini hapo? Ni criterial, sawa eh?
Yeah.
Ni criteria ya kujua haya yako safe na haya yako unsafe, ama haya yamekuwa corrupted na haya hayajakuwa corrupted.
Ya kwanza. Yes. Correct.
Any verse from any book itakayokubaliana na Qur'ani, basi hayo maneno ni katika yale yaliyosalimika.
All right. Okay.
Any book that claims kwamba imetoka kwa Allah lakini inapinga Qur'ani, basi hiyo maneno ni katika yale yaliyokuwa corrupted, katika yale yaliyoharibiwa.
All right.
Mfano, Qur'ani inasema Mungu ni ngapi?
Moja.
Na katika kitabu cha Taurati, Kumbukumbu la Taurati 6:4 inasema pia Mungu ni ngapi?
Aha. Moja.
Maana yake hayo maneno ni katika yale yaliyosalimi.
Salimika.
Lakini ukija katika Mathayo 28:18 inasema Mungu ni watatu ndani ya ngapi?
Hebu isoma kwanza.
Ngoja, Mungu Baba, Mwana na Roho. Hiyo ni Mungu ngapi? Mungu ngapi?
Soma, soma kwanza.
Ngoja baba, hatusomi, sitasoma.
Sawa basi. Aya tatu.
Usijifanye uelewi. You understand. Usinipeleke mahali sitaki. Mnasema Mungu Baba, Mwana na
Roho Mtakatifu.
mwende mkabatize kwa jina la Baba, Mwana na hao watatu tunaambiwa ni ngapi?
Roho Mtakatifu. Moja.
Hayo ndo katika yale yaliyoharibiwa.
Alright.
Hayo ndo katika maneno ambayo yako corrupted na yameingizwa katika vitabu vya Mungu vikidaiwa ni ya Mungu, lakini ya uongo.
Yeah. Yeah.
Ukweli unabakia, Mungu sio watatu, Mungu sio wawili, Mungu ni ngapi?
Moja.
Katika hao watatu maana yake Mungu ni ngapi?
Moja.
Wawili sio Mungu.
Sawa.
Either the Father remains being the Almighty God or the Son or the Holy Spirit.
Alright.
Both ama three of them hawawezi kuwa Mungu. One of them ndo Mungu, wawili wengine ni kama wanapandishwa cheo. Na Biblia iliweka wazi Mungu ni yule Mungu Baba, yule tunayemuita God the Father, huyo ndo Mungu.
Sawa.
Huyu Mwana na Roho hawa ni wengine wanaletwa ili waende wasaidie huyo, na ni uongo. Mungu ni mmoja peke yake ambaye ameumba mbingu na ameumba ardhi, hakuna wa pili wala watatu.
Sawa. Manze. Sawa. Sasa swali ni
Umeelewa? Lakini criteria, ukitaka kujua hii imeharibiwa na hii imesalimika, utasoma kitabu gani?
nimerada. Yeah. Quran.
Ukisoma Qur'an utafanyaje?
Utasilimika.
Utajua.
Oh, utajua. Oh, I thought I was riding with you.
Kusilimu kisha si lazima. Ngoja kidogo.
Now, so,
Kusilimu si lazima.
yo.
Usiposilimu kwanza nisikize.
Yeah.
Usiposilimu hatuna shida sisi.
Kweli.
Jehanamu inataka watu na lazima wapatikane.
Manze. Manze.
Na janna inataka nini? Watu.
Watu wapatikane.
Na lazima wapatikane. Ahlul janna alhamdulillah wako katika Uislamu. Lazima pia tupate ahlun nar. Ukikataa kusilimu shauri yako, lakini ni haki yako na ni haki juu yetu kukueleza wewe hii ndiyo kweli, hii ndio uongo. Umenipata vizuri? It's your own birthright. Sisi kukuambia ukweli. It is your own birthright for the Muslims to tell you the truth and to tell you what's wrong and what's right. It's your own birthright. Ni haki yako, sio haki yetu kukwambia wewe, ni haki yako uambiwe.
Yeah.
Usipoambiwa umekosa haki msingi, haki inayotakikana ufanyiwe umekosa. Ndio maana tuko hapa kuambieni Mungu ni ngapi.
Yeah. Moja.
Ukisikia watatu ni uo, basi
Uongo. Sawa. Sasa nauliza kwa mfano hiyo verse yenye, lakini hata si hiyo. Do you have original Torah?
ushachanganyikiwa tayari.
How utadefine aje hii ilikuwa hii yeah, nacho anu check.
Si nimekueleza, nimekwambia hivi. Ngoja kidogo, hebu ngoja narudia.
I'm genuine and I want you to be genuine with me. Sawa.
Nisikize, Evans.
How do you know if you do not have the original book?
Yes, si lazima uwe nayo.
How do you know this is fake and this is not fake?
This is how you will know. As long as they were corrupted na hakuna original, they are remainings, they are remainings. Kuna zile zilibakia ambazo, ngoja nisikize, ambazo watu wanadai yamo ndani ya Biblia, wengine wanasema yamo ndani ya Tanakh, wengine wanasema yamo ndani ya Talmud.
Kwa
To make the long story short and clear, unakuja ndani ya Qur'ani. Qur'ani ndo criterion, ndio kama litmus paper, ndo ina gauge gani iko sawa, gani iko mbaya. Any information inayodaiwa imetoka kwa Mungu ikialign na Qur'ani, ikakubaliana na Qur'ani, hayo ndo katika yale yaliyosalimika. Na any verse ama any data ama any information itakayopingana na Qur'ani, basi hayo ndo katika yale yaliyoharibiwa, yale yaliyokuwa corrupted. Nikakutolea mfano mzuri, hiyo Biblia ni kubwa na Tanakh ni kubwa. Katika Biblia kuna verse inasema Mungu ni ngapi?
moja.
Hiyo ndo inakubaliana na kitabu gani?
Quran.
Kwa hivyo hiyo maneno ni maneno katika ya Mungu yaliyofanyaje? Yaliyosalimika. Lakini ukija katika hiyo hiyo Biblia kuna mahali ina elite Trinity. Kuna watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Mwana na Roho. Wangapi hao?
Tatu hao.
Watatu. Ukiona mahali wanataja Mungu ni more than one, wanataja watatu in any means, iwe in any status. Ukisikia Mungu ni watatu tu, utajua hiyo ni katika yaliyo haribiwa, ni katika yale information yaliyokuwa corrupted.
Haribiwa.
Umenipata vizuri eh? So tayari tushakueleza Qur'ani ndio gauge ya kujua hii imeharibika, iko sawa. Kwanza soma Qur'ani, ukishaelewa Qur'ani sasa enda usome Biblia, kisha hiyo Biblia anza kuchambua. Zile ziko sawa weka mahali moja, zile ziko mbaya weka mahali ingine, utaona unasilimu.
Sasa nakuuliza.
Unauliza leo yote, mpe mwingine aulize.
Hebu nitolee mahali kwa Biblia inasema Mungu ni watatu.
Mpe nikuonyeshe 5:7 kitabu wa waraka wa Yohana wa kwanza.
Honestly.
Sasa hiyo wanaruka, lakini baadaye watakwambia God is Trinity. Oh, kuna spirit, kuna body ili kudhibitisha.
Watasema Trinity saa hii. Ili kuthibitisha.
Lakini sasa anaruka.
Saa hii anaruka.
Ngoja tu.
Soma hiyo.
Oni, wakuonea kwa 18. Inasema sasa waraka wa kwanza wa Yohana 5 inasema 5:7 5:7 naye Roho 8 sio kwa maana wako watatu
Mungu ni watatu, wanasema hivyo. Soma. Enda 8. Washuhudi wao.
washuhudiao mbinguni,
Mpe. Wako wangapi?
Watatu washuhudiao mbinguni.
Wangapi?
Watatu washuhudiao.
Mpe asome. Hao watatu usikize majina yao.
Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Baba na Neno. Mpe. Tumeambiwa wako wangapi?
Tatu.
Baba. Baba si ni Mungu? Mwana si ni Mungu?
Amesema neno.
Neno si ni mwana? Wewe usinipeleke hivyo. Wacha ujinga.
Si tunasoma basi.
Nasema hivi, neno mnamaanisha mwana wa Mungu ambaye ni Yesu.
Lakini
Usijifanye you don't understand. Mkienda kanisani mnasema, nasema hivi, mkienda kanisani mnasema huyu neno ndo Yesu, si ndivyo?
sawa sawa.
Sasa usianze kurukaruka. Nisikize.
Nadhani tunaenda nafasi.
Wa kwanza ni Baba ambaye ni Mungu, si ni kweli?
Sawa.
Wa pili ni mwana ambaye ni neno ambaye pia ni nani?
Mungu.
Kisha kuna Roho ambaye pia ni nani?
Mungu.
Kwa hivyo Mungu ni wangapi hapo?
Endelea tu.
Endelea, mpe ubishi tu.
Endelea.
Endelea. Tunaendelea nini wakati tushamaliza?
Juu
Nasema hivi, tumemaliza story, chapter close. Nasema hivi, nikutolea mahali mnadai Mungu ni wangapi? Watatu, tushakutolea. Na Mungu sio watatu, Mungu ni mmoja.
haujatoa bro.
Kwa hivyo ukipata information inayoonyesha kwamba Mungu ni watatu, ni katika yale yaliyoharibiwa. Ukiona mahali inasema Mungu ni moja, ni katika yale ambayo ya haki. Sasa wacha nikuonyeshe ya haki sasa. Kwa hiyo Biblia yako hii ni ya uongo. Sasa wacha nikuonyeshe ya ukweli sasa. Marko 12:28. Soma hiyo nikuonyeshe ukweli sasa. Hii ni ile ya uongo, na huwezi kujua ni uongo unless usome Qur'ani. Ukisoma Qur'ani ikikwambia qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, ukishaelewa hiyo neno ahad ambaye ni wahidul qahar, ndio utakuja kujua hii ya mambo tatu ni uongo. Usiposoma Qur'ani huwezi jua. Soma hiyo sasa.
Inasema hivi, na mmojawapo waandishi akafika
Inasemaje? Mmojawapo waandishi akafika
akawasikia wakisemezana naye,
akawasikia wakisemezana na Bwana Yesu,
akatambua kuwa amewajibu vyema.
akatambua ya kwamba Yesu amewajibu hawa Wakristo vyema.
Akamuuliza,
Akamuuliza sasa, huyo Yesu anayedai ni moja katika Mungu watatu,
katika amri zote
wewe Yesu, katika amri zote, Yesu anaulizwa katika amri ya kwanza ni gani?
ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu ambaye watu wanadai ni Mungu katika wale waungu watatu, wameweka three gods, the Father, the Son and the Holy Spirit. Yesu ambaye ni one of the Trinity akaulizwa the first commandment ni gani? Sikiliza anavyojibu Yesu.
Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasemaje?
sikiza ee Israeli,
Sikizeni nyinyi wana wa Israeli.
Bwana Mungu wetu,
Hasemi Bwana Mungu wenu,
Bwana Mungu wetu
amejiinclude akasema Bwana Mungu wetu, yani mimi Yesu na nyinyi, Mungu wetu ni ngapi?
ni Bwana mmoja.
Unaona, amejibu vizuri, anasema mimi Yesu na nyinyi wana wa Israeli, Mungu wetu ni Mungu ngapi? Moja. Enda 32 sasa, sikiliza mwenye amejibiwa.
Akajibu hivi, yule mwandishi akamwambia,
Ehe, yule mwandishi ambaye amejibiwa swali yake kwamba Mungu ni mmoja si watatu,
hakika Mwalimu Yesu
hakika Mwalimu Yesu
umejibu vyema
umesema kweli kabisa ya kwamba ati nini?
ya kwamba Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye.
Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye. Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine, hakuna cha mwana wala roho. Mungu ni mmoja Wala hakuna mwingine ila yeye peke yake.
Wala cha mama.
Sasa hii ndio ya haki, hii ndio katika yale yaliyosalimika. Ukisikia wanaanza kusema ni watatu, ni katika yale yaliyoharibiwa. Mpe next patient in line.
Aya, next nani? Kuna Yusufu, kuna Hawa, kuna Boni.
Mpe Boni, mpe Boni. Boni, habari yako?
Nzuri.
Vipi ba?
Salama.
Unajua Wakristo mimi huwa wananifurahisha sana. Wakianza kula nguruwe tu vizuri, wanatangaza wao ni mitume. Kuna mwingine nilionana naye town anasema mimi ndo Almighty Prophet. The final. Anakwambia mimi ndo messenger. Mimi ndo nabii.
Wacha niulize swali.
Sasa wewe ushakuwa nabii au bado? Unasubiri nini rafiki yangu?
Wacha niulize swali.
Au wewe hujafika huko? Auliza swali.
Wacha niulize swali.
Uliza.
Nisomee 13:15.
Mpe akusomee 13:15 kitabu gani? Msomee 13:15 kitabu cha Allah.
Qur'ani 13. Qur'ani 13 suratul Rad.
Inasemaje?
Sura 13 aya ya 15.
Ehe.
Apenda baruani huyu.
Naam.
Aya ya 15.
Inasemaje?
15 nasema hivi, na vilivyomo mbinguni na katika ardhi vinamsujudia Mwenyezi Mungu tu, vikitaka visitaki, na pia vivuli vyao asubuhi na jioni.
Inasemaje? Ehe. Naam. Naam. Ehe. Naam. Naam.
Iko sawa?
Kabisa.
Korani inasema vilimo mbinguni na ardhini vinamsujudia Mwenyezi Mungu tu,
Kweli kweli kabisa. Zinamsujudia Allah peke yake.
vitake visitake.
Kabisa.
Na ingekuwa vizuri sana, sijui kama Idrisi yako hapo, mwalimu aliyetangulia. Hii andiko hii unaielewaje?
Naelewa kuwa vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini havina uhuru isipokuwa vinafuata amri ya Mungu.
Ha? Ha? Vinamsujudia tu yeye peke yake.
Kabisa.
Hebu nisomee 12:100 hii Korani.
Haya, mpe. Hiyo ni aina nyingine ya sijda sasa unaingia.
12.
Mambo zote za sijida tu. Habari ya Yusuf na wazazi wake.
Yusuf.
12 aya 100.
Msomee.
Ulize kuhusu Mungu wako uelimishwe. Aya 100 sivyo?
Msomee aya 100.
Inasema hivi, na akawapandisha wazazi wake kwenye kiti cha enzi, na wote wakaporomoka kumsujudia, na akasema, baba yangu, hii ndiyo tafsiri ya ile ndoto yangu.
Naam. Ehe. Aya mpatie.
Hapa tunaona pia kuna wanafunzi wa Yesu ambao wamepandizwa kitu wa Yusufu, wamepandizwa kwa kiti cha enzi na pia wanamsujudia Yusufu.
Naam. Wewe sio wa Yesu, wewe. Ehe. Naam. Wanamsujudia nani? Maana yake
Ati maana yake
ile nimekwambia vinatii amri ya Mungu. Hii ya kusujudia Yusufu maana yake mpe sasa tuulize.
kusujudu ni kufanya nini?
Soma hiyo hiyo baruani, soma sharhi yake.
Kwa sababu
12, sababu usiongeze, wacha Qur'ani iseme. Soma farsi wa mwalimu.
Farsi
12:100, soma sharhi sasa.
sisi tunataka faida.
Hiyo sijida na sijida ina gani? Soma sasa sharhi. Wewe usitafsiri. Wacha mwenye alitafsiri Qur'ani kutoka kwa Kiarabu akaleta kwa Kiswahili atueleze hii maneno alifahamu aje.
Unajipeleka mwenyewe.
Wewe ambaye umeshiba githeri usilete tafsiri yako. Soma andiko.
Aya.
Inasemaje?
Aya 100 sivyo?
Inasemaje? Soma sharhi hapo mahali Yusuf alimsujudiwa.
Inaitwa tu hivi.
Ehe.
Inasema kusujudiana. Maana kusujudiana.
Ehe, sikiza hivyo.
Kusujudiana.
Hapa kuna wale wazee walimsujudia Yusufu. Maana yake kuna wanadamu wanasujudiana. Inasemaje?
Kusujudiana ndio maamkio
Kusujudiana ndiyo maamkio, yani salamu.
makubwa ya kizamani.
Zamani tulia. Kumbe zamani kusujudiana ilikuwa ni maamkio, kusalimiana. Sasa hii ni Qur'ani, tuliona kuna binadamu amesujudiwa kwa maana ya kuamkiana. Je, katika Biblia pia ilikuwepo? Naam, ilikuwepo. Danieli 2:46. Ngoja ni wewe.
Tulia.
Imeharibiwa ndio tukuonyeshe kwenye imeharibiwa. Katika hiyo kitabu kuna yale yaliyosalimika na kuna yale yameharibika. Hii ni ile imesalimika sasa. Hii ni ile imesalimika sasa. Hiyo kitabu kimeharibiwa, sawa, lakini ndani yake kuna yale yamesalimika na kuna yale yameharibika kabisa. Moja kusema kunywa pombe ni halali.
Mungu alistarehe. Mwingine anasema kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni, hata kama ni mavi ya ng'ombe kula.
Kuleni.
Si wanasema hivyo? Hizo ni katika yale yaliyoharibiwa. Hata ukiona mtu kula, ukiona barabara piga. Ni Biblia hiyo. Hiyo ni katika yale yaliyoharibiwa sasa. Sasa tunasoma katika yale yaliyosalimika sasa. Danieli 2:46
Danieli 2 mstari wa 46.
inasemaje?
Haya, pia tampo ya Musa akitaka.
Na inasemaje?
2:46 inasema hivi: ndipo
Nebukadreza
Nebukadneza mfalme
ambaye ni mfalme
akaanguka kifudifudi
akaanguka kifudifudi.
akamsujudia Danieli.
Nani? Unaona ingine hii sasa. Sio Nebukadreza alikuwa anaabudu Danieli, si kwamba Danieli ni Mungu, bali alisujudiwa. Maana yake ni salamu na maamkiano ya kizamani. Saa hii hairuhusiwi. Saa hii wacha kusujudiana, hata kuangukiana hairuhusiwi. Maliza ile sharhi uliyosoma.
Haya, wacha malize pia hii ya Musa hii.
Soma hiyo ya Musa.
Kutoka hii 18 mstari wa 6.
Inasemaje?
Naye akamwambia Musa, mimi Yethro mkeo,
Naye akamwambia Musa, mimi Yethro mkeo,
nimekuja kwako na mkeo na wana wawili pamoja naye.
nimekuja kwako na mkeo na wala wawili pamoja naye.
Basi Musa akatoka nje ili kumlaki, yani kumsalimia mkewe, akamsujudia na akambusu.
Basi Musa akatoka nje ili kumlaki. Endelea. Akamsujudia. Unaona hizo salamu sasa. Sasa je, sasa inaruhusiwa? Mwalimu maliza ile sharhi sasa.
Haya.
12:100 sasa, malizia sasa sharhi. Je, saa hii kuna ruksa ya kusujudiana sasa? Je, inaruhusiwa tuende mtindo wa kizamani zamani? Sasa sikiliza, unaambiwa hairuhusiwi. Saa hii hairuhusiwi. Saa hii wa kusujudiwa ni mmoja peke yake. Nani? Allah. Ndio maana tunasema iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in peke yake. Soma hiyo.
Nasema hivi, kusujudiana ndio maamkio
Ndio maamkio
makubwa ya kizamani,
ya kizamani. Tumeona kina Musa, kina Danieli wanasujudiana. Endelea.
yani mambo ya zamani hayo.
Endelea sasa.
Sasa
Sasa hapana ruhusa
hapana ruhusa hata kurukiana.
hata kurukiana. Unamwona mtu anakuja unamrukia, unaanza hamna hiyo. Saa hii tuheshimiane.
Sasa hakuna.
Asalamu alaykum, asalamu alaykum. Ikizidi sana mikono tu basi. Ama hii mnafanya hivi. Ukimwona Ruto unafanya hivi. Wewe nani amekupa ruhusa hiyo? His Excellency President ukimwona msalamie na mkono. Ati hivi. Heshima gani? Hiyo sio heshima hiyo. Hiyo mwachie Mungu. Kurukuu na kusujudu unaachia nani? Allah peke yake.
Mungu
Hao wengine wote hauruhusiwi hata kuwarukia. Sasa huyu ni summun bukmun umyun fahum la yaqilun, hawezi elewa.
naenda kusilimu
Nani ako ready kusilimu? Hebu Waislamu mkono juu.
yuko
Islamu mkono juu. Achi. Mtu anayetaka kuingia katika Uislamu mkono juu. Nani amependa Uislamu? Nani amependa Uislamu? Ako ready kusilimu? Mpe mwenye bagi huyo, msafiri huyo, labda anataka kusilimu, tumuone. Habari bana. Mpe huyo. Mpatie, nimsalamie tu. Salamu ya Mungu tumpe. Mpatie. Habari yako rafiki yangu, salamu tu. Mimi ni binadamu kama wewe. Saa haina shida, utapona, tumpe. Mpatie mic.
huyu pia anasema atasalimiana.
Mzee ndo anataka kusalamiana.
Njoo pande hii, mic ifike kule.
Haya, kuja upande huu.
Kiti moja halukusema awe.
Haya, wewe mwenye rasta toka, huyu mzee arudi hapo.
Wewe kusha wewe.
Simama wewe, kuja kwa hiyo kiti kingine.
Wewe kisongo.
Kisha niongee na Waislamu. Kisha leo sijaonea Abdurrahman, sijamuelewa uwanja. Haya, sijakuelewa mimi. Hamjatangaza. Haya. Mpe huyo mzee akae hapo.
Huyu mwenye busara labda atasilimu huyu.
Mzee mwenye busara huyo huenda akasilimu. Mpatie mzee wangu.
Na kuwafungia wengine.
Mzee wangu, habari yako?
Mzuri sana.
Unaitwa nani rafiki yangu?
Mimi naitwa Maina.
Maina. Wewe ni wa dini gani?
Mimi dini yangu nampenda Yesu.
Dini yako ni kumpenda Yesu. Oh.
Na juu nimesikia umesema Mungu ni watatu. Sijaelewa maandiko ile umesema Mungu ni watatu. Ndio nataka tufahamishe mzuri.
Unampenda Yesu, si kweli?
Swali langu liko hapo.
Angoje kidogo. Wewe ni Mkristo, mpenda nani?
Penda Yesu.
Na Yesu anakupenda?
Ananipenda.
Mna fall in love kwa hivyo.
Kwani kufall in love kuna shida?
Wanaume wawili.
Najua kwa akili zako wewe unaleta usodomize.
Na matatizo nini?
Hapa hatupo usodomize.
Sijasema. Yesu hakupendi.
Hizo ni kenjeli zako.
Yesu hakupendi.
Sasa tunataka tujue Mungu watatu ni wapi? Hiyo ndio swali langu liko hapo.
Aya, sawa. Mungu wewe unajua Mungu ni wangapi?
Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 8.
Utasoma tu, hatuna shida.
Si tunasoma Biblia.
Sema tu wewe unajua Mungu ni wangapi?
Sitaki kutoka kwenye akili zangu, wacha tusome Biblia.
Mpe. Hiyo andiko unasoma inasema ni wawili.
Tusome tusikie kama ni wawili.
Mpe asome. Mpe asome. Kuna yule mmoja kisha kuna yule deputy yake na assistant. Kama prime minister, kulikuwa na prime minister, deputy prime minister na assistant prime minister. Hao ni wangapi ofisi moja? Watu wangapi? Watatu. Same tu mnafanya Mungu. Mungu ndo Mungu mmoja. Deputy Yesu, Roho Mtakatifu assistant. Nyinyi mnawazimu nyinyi?
Aya, amesema Wakorintho wa kwanza 6:8.
Allah waongoze tu, haki ya Mungu.
Lakini nadhani anakusudia 8:6.
Soma hiyo.
6:8. Haya.
8:6.
6:8, nataka 6:8.
Sio 6:8.
6:8. Yeye anataka 6:8.
8:6 anataka. Haya, soma 6.
Amekubali sasa hivi. Na kumbe 8:6.
Lazima akubali Maina huyo.
8:6 hii. Inasema hivi, lazima kubali kakangu.
Naam.
Lakini
Kwetu sisi
kwetu sisi
ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja. Endelea.
Ndio hiyo Biblia imesema kwetu sisi Mungu ni mmoja.
Mungu ni ngapi?
Sasa Mungu ni watatu, nitolee maandiko yako.
Asina shida wala sikutolei.
Si unasema umesoma Mathayo 28:19 Mungu ni watatu.
Hata sikiza basi. Haya, sawa, subiri basi. Nisikize kidogo. Na kwetu pia, hebu ngoja Maina, usiongee kama cherehani.
Sasa
Nimekubali Mungu sio.
si hata uliongea kama shetani hapo ukamkosesha nafasi wa asiongee.
Kwa hivyo tuko masherehani wawili.
Tuko mashetani wawili hapa.
Haya, sasa nisikize. Kwenu Mungu ni ngapi?
Kwetu sisi Mungu ni mmoja.
Na kwetu Mungu ni ngapi?
Ni watatu.
Kwetu pia Mungu ni moja. Nisikize vizuri. Mungu ni moja. Wacha nikutolee evidence pia kwetu. 16:36 mpe huyo. Qur'ani.
16:36 inasema hivi.
Enda 22 ni mzuri zaidi.
16:22 ndio bora. Huyu ni mwalimu atakuelewa.
Soma nimweleweshe kwanza kwetu pia Mungu ni ngapi?
Inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe. Ehe.
Mungu wenu
Mungu wenu nyinyi Waislamu
ni Mungu mmoja.
mmoja, mpe. Kwetu pia Mungu ni ngapi?
Kwa mujibu wa Korani imesema Mungu ni mmoja.
Na kwenu Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Kwetu sisi tulikubali, ndio maana tukiadhiri subiri wewe.
Sasa swali langu liko hapa.
Swali haikuji, mimi ndo nataka.
Mimi sijahepa kwenye na tunataka tu
Sijahepa, nasema swali tunakuja. Kwetu tumekubali Mungu ni mmoja, ndio maana tunasema la ilaha illa Allah.
pale pale tu.
Hakuna mwingine ila huyo mmoja. Kwa wewe umekubali Mungu ni mmoja?
Mungu ni mmoja.
Umekubali?
Biblia si inasema Mungu ni mmoja.
Kwa hivyo umekubali.
Nimekubali.
Mpe sasa, next ni gani? 21:107, mpe asome Qurani. 21:108. Ya Allah, kuna mja wako hapa amekubali wewe ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, wala hakuna mwingine. Next ni gani sasa? Afuate sasa.
Ashakubali Mungu ni mmoja.
Ashakubali. Wala hiyo watatu ameruka.
Haya.
Amesema huko siko.
Ndio hiyo.
Amesema Mungu ni mmoja. Next ni gani sasa ya kufanya sasa mtu kama huyo?
Sema sikuletewa wahi, sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu
Sema sikuletewa wahi, sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu, na huyo amekubali tu.
tu.
Endelea.
Je, mumesilimu?
Je, ati nini? Silimu?
Mumesilimu?
Ati nini?
Mumesilimu?
Mpe. Ukikubali Mungu ni moja, next unafanya nini?
Swali langu lilikuwa hapa.
Jibu kwanza. Next unafanyaje?
Mathayo Yohana 14:6.
Ukikubali Mungu ni mmoja, nasema hivi, ukikubali Mungu ni mmoja, tunaambiwa next unafanya nini?
Unamfuata Yesu? Unasilimu.
Sema ashhadu.
Kwa kitabu gani unasilimu? Hiyo shahada nitolee kwenye Qurani, nasema shahada. Ni wapi imeandikwa shahadu kwenye Qurani?
Anasema ni kitabu gani unasilimu?
Ni Qurani naongea.
Sio kitabu, unasilimu hapa.
Unasilimuaje kwenye Qurani? Nitolee nifungulie.
Hutaki kusilimu kwa Qurani?
Na ni Qurani nasema ashahadu.
Nikikutolea ashhadu kwenye Qurani utasilimu?
Nitolee nione.
Utasilimu?
Kwanza thibitisha na maandiko.
Utasilimu? Huyu Abu Haya, uliza swali yako. Haki ya Mungu, dawa ni ngumu Islam. Anaonyeshwa kabisa Allah ni mmoja na next ni kusilimu.
Athibitisha na maandiko ashahadu Allah ilaha ilaha
Haya, subiri kidogo, subiri kidogo.
Haya.
Muhammad Rasulullah, tujue kwenye Korani, tujue kwenye Korani imeandikwa hivyo.
Haya. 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 Haya, sawa, swali.
Thibitisha.
Haya, hiyo hakuna swali yako.
Hakuna, umekubali. Mungu watatu wako wapi kwenye Biblia?
Nimekubali. Hata usisilimu. Mungu watatu kwenye Biblia.
Kwenye Biblia wako wapi?
Haya, sasa nisikize. Kwenye Biblia nitakutolea.
Toa sasa tuone.
Nimepita karibu na kanisa, nisikize.
Si kupita kwenye kanisa.
Nasema wewe sikize wewe, mimi ndo nakujibu.
Biblia ndio inasema, Korani ndio inasema.
Wewe subiri. Haya, nakutolea.
Si tumesoma hapa vitabu viwili.
Haya, mpe asome.
Fungua Biblia kwenye inasema Mungu ni watatu kwenye Biblia.
Mpe nikutolee. Haya, nakutolea, mpe huyo. 18:46 kwanza Yohana. 8:46 Yohana.
8:46. 8:46 kitabu cha Yohana inasema
Kwanza ngoja kidogo mwalimu. Soma ile Wakorinto aliyotoa huko, sijamaliza huko. 8:6 kwanza.
8:6 inasema hivi, lakini kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8:6, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
8:6 soma hiyo. Lakini 8:6 Mungu tulia, mpe. Tunaanza pole pole. Tumeambiwa kwetu sisi Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Aliye baba, mpe sasa. Huyo ni wa kwanza, mpe wa pili nikuonyesha, mpe. Mpe, peana huko.
Imesema mmoja ama wawili.
Ni mmoja, sio wawili. Mpe sasa, mpe.
Alafu sasa kama itasema wawili, iendelee iseme Mungu wa pili ndio huyu.
Peana. Usishindane wewe. Peana man. Huyo ni mmoja. Wa pili nani? Waraka wa Yohana mwalimu. Yohana Injili 1:18.
1:18 inasema hivi, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote,
Ehe. Ehe. Hakuna mtu aliyemwona huyo Mungu mmoja wakati wowote.
Mungu Mwana.
Mpe. Wa pili tunaambiwa Mungu gani?
Haijasema Mungu Mwana.
Mpe, muonyeshe sasa. Mpe.
Hiyo ni uongo tu.
Muonyeshe. Soma mwenyewe. Asome mwenyewe sasa.
Hapo mwanzo
18 soma.
haya.
Hakuna.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Ehe. Ehe.
Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Ati nini? Ati nani? Mungu nani?
Wewe ukizaa mtoto utamuita paka ama panya?
Au utamuita pakapanya?
Si ni binadamu mwenzako?
Angalia si binadamu wenzangu, sikiza hivi.
Acha kutukoroga akili, sisi tunaelewa.
Tumeambiwa huyu wa pili, ngoja, sikiza.
Mtu ako na akili timamu hapa anajua vile tunasema ni nini.
Tumeambiwa subia. Maina hatubishani, tunafundishana.
Sio kubishana.
Tulifundishwa katika Wakorinto kuna Mungu aliye Baba, sawa?
Mungu pekee aliye Baba pekee.
Huku nayo tunaambiwa kuna Mungu gani?
Kwani mtoto wa panya ni nini?
Sawa.
Ni panya.
Kwa hivyo panya ngapi?
Mtoto wa kuku ni nini? Ni kuku.
Watakuwa panya ati nini?
Mtoto wa binadamu ni nini?
Ngoja, usinipeleke mbio.
Na mtoto wa Mungu ataitwa nani?
Usinipeleke mbio. Mtoto wa panya ni mtoto na panya, hao ni panya ngapi?
Ni panya. Si panya wawili, ni mtoto wa panya. Ni mtoto wa panya.
Haya, mtoto wa ngoja.
Mtoto wa panya hatakuwa baba, ata remain good tu kuwa mwana.
Sawa. Haya, wewe na mtoto wako, si nyote ni binadamu?
Ni binadamu.
Hao ni wangapi?
Ni baba na mwana.
Wangapi hao?
Moja, baba na mwana.
Haya, sawa.
Kwani mimi nitakuwa mtoto na mtoto akuwe baba?
Ati ni mmoja. Nasema hivi, umesema kuna Mungu na mtoto wa Mungu, sawa? Wote
Baba na mwanawe.
ni
Baba na mwanawe.
tunaambiwa
Kwa mtoto wa Mungu ni Mungu.
Mungu mwana, sawa? Sasa hii ndio imani unakataa, na ni imani unaamini kabisa kwamba Yesu ni Mungu kwa sababu baba yake ni Mungu.
Mtoto wa Mungu ni Mungu.
Mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa panya ni panya, mtoto wa Mungu, subiri, mtoto wa Mungu ni Mungu.
Biblia inasemaje? Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Subiri nimalize, subiri nimalize. Peana maiki yeye. Jinsi ni wewe, peana huko. Sawa. Sawa, peana huko. Peana huko. Wakristo wanaamini mtoto wa Mungu pia ni Mungu. Yesu ni mtoto wa Mungu na ni Mungu kivyake. Hao ni Mungu ngapi?
Wawili.
Sasa kuna yule watatu sasa, 4:24 Yohana.
4:24 Yohana.
Hao ni Mungu ngapi? Tatu. Sasa ndio tunasema yoyote ni uongo.
Yani changanya wote.
Laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwa thalithu.
Salasa. Inasema hivi, Mungu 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 ni roho.
Inasemaje? Mungu mwingine sasa wa roho. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Roho, kuna Mungu Mwana. Hao ni watatu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hao ni watatu. Sasa tunauliza Biblia, ni watatu au ni moja? Waraka wa kwanza wa Yohana 5:8.
Sasa ndio ile andiko ulikuwa unataka.
Ulikuwa unataka ndio hiyo sasa.
5:8 ndio hii.
Inasemaje?
Inasema hivi, kwa maana wako watatu washuhudiao.
Ehe. Kwa maana moja.
Yohana
5:8 hiyo hiyo.
5:8 inasema hivi, kwa maana wako watatu.
Inasemaje? Wako wangapi? Moja.
Watatu.
Wangapi?
Watatu.
Tatu. Sio Mungu mmoja, watatu.
3.
Endelea.
Ndio sasa hiyo ile ile hesabu.
Ehe. Ehe.
Watatu mbinguni, Baba, Neno, Roho Mtakatifu.
Naam. Ehe. Huyo ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Unaona, hao ni watatu. Hao ni watatu.
Acha kelele, acha kelele.
Sasa tunauliza Qur'ani, ya Allah, kuna Wakristo hapa wanasema kuna Mungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana aliye katika kifua cha Baba na Mungu Roho. Allah, unatuambiaje kuhusu hii habari? 5:73.
Anasema Allah ndani ya Qur'ani, na kwa hakika,
Mimi nafunga chapter sasa. Sasa sikiliza, sasa unapewa hukumu sasa.
na kwa hakika
Na kwa hakika bila wasiwasi, wamekufuru, ni makafiri.
wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Wale walisemaje? Katika waungu watatu. Kwa hivyo wamekufuru, na mtu aliyekufuru anaitwa kafir.
Takbir!
Sasa ukitaka usiwe mwenye kukufuru, unakuja unasema Mwenyezi Mungu ni ngapi? Mungu ni ngapi? Ni mmoja.
Moja.
Kwa hivyo mtu yeyote anayetaka kuabudu Mungu mmoja arudi katika Uislamu asilimu. Anayetaka Mungu tatu baki katika Ukristo. Chagua wewe, unataka mahali Mungu ni watatu au unataka mahali Mungu ni mmoja? Mahali Mungu ni watatu ni watu wa motoni. Mahali Mungu ni mmoja ni katika Uislamu, na Uislamu ndio dini ya haki. Waislamu takbir.